So ndio naulizaje hiyo police station yenye sasa ulikuwa unaenda kudipotiwa, huku kuna na Wakenya kadhaa? Kwa sababu nasikianga police station obvious, sio ati nasikianga, cause there is the day nilikuwa huko na mimi kwenye nilikuwa kulikuwanga na polisi na yani na Wakenya wengi. We hukukutana na Wakenya wengi?
Kwanza ya kwanza hiyo nikatoka hapo nikaenda ingine, ilikuwa bado still Abha, but kulikuwa ka polisi kalikuwa kwa mlima, katikati ya mlima kalikuwa juu, na hiyo place nilitesekea sana. Juu after kutoka ya kwanza, ya pili sikutesekea huko, kulikuwa kalife kazuri juu mpaka kulikuwa na hawkers wanakuja wanamuuzia tu biscuit nini, mnanunua food za nje juu food zenye tulikuwa tunapewa huko zilikuwa mnaletewa food ziko na nyenje huko. Sasa ukiangalia hiyo kitu mpaka kuku haijaiva huwezi kula.
Na hiyo police station inaitwaje? Kwa sababu police station, hawker anaweza kubalishwa kuingia kwa police station kuuza vitu?
Ilikuwa Mapakistan wanakuja, walikuwa wanapewa time, wanakuja wanauzia uzia alafu wanatoka. Sio kila time wako, kuna time yenye wanakubaliwa wakuje wauzie watu vitu. Na pia kuoda unapiga oda ya food zenye unataka. Hakukuwa na shida.
So wacha tuseme wewe uliendanga deportation, kwa sababu there is the difference between polisi na kuna deportation. I think hizo vitu ni mbili different.
Hapana, sikuwa nimefika deportation. Hiyo ilikuwa bado still kwenye watu wanaenda wanashikwa wanaletwa, ndio then wa proceed wapelekwe. Kwanza waangaliwe kana wako na kesi. Kama uko na kesi umefanya anything huko. Sasa huko ndio nilikaa 2 months. Ndio nika fast nikaomba. Juu watu walikuwa wanakuja wanaenda na baki hapo peke yangu. Ndio then nika transferiwa kutoka vita ikatokea. Hiyo kwanza ni vita ilitokea. It's like God, the way unaweza kuwa silent juu nilikuwa nimefinyiliwa na Waethiopia sana. Nilipata Waethiopia 9 pale. Mimi ndio Mkenya. Wale watu wananifinyilia, hakuna kwa kulala na nalala kwa kaka ukuta hivi. Saa karao mmoja alikuwa amenotice mimi natesekea huko ndani. Ndiye akaniita siku moja akaniambia nitakuhelp, nitakutoa huko. Saa tukajaribu kufikia boss wangu wa kwanza ndio aseme kama nilifanya anything huko, hakuchukua simu hata siku moja. Kuangaliwa kwa system alijitoa. Ako amejitoa na amenidelete yeye, lakini inaonyeshana nilikuja na ndege. Lakini haionyeshani kama nilikuwa na boss.
So kwa hiyo huko kwenye sasa ulikuwa kwenye mlikuwa huko, after hapo ndio ufike ni kudipotiwa, kwa sababu nataka tuende haraka haraka ndio tuweze kumaliza. After kutolewa hapo ulipelekwa wapi sasa?
Nilipelekwa kwingine huko nikamaliza 2 months again kwa kajela, na tulikuwa tunakaa mmesimama juu mvua ilikuwa inanyesha inaingia ndani. Saa ile imekaa like 2 weeks, sasa hiyo ndio mnalala chini kwa floor. Hapo panya, life ilikuwa ni zile nyumba ni kama nyumba haijawahi tekiwa care, kuna mpaka cobwebs. Nikakaa hapo, tukakaa hapo, then after hapo tukatransferiwa tukapelekwa Jeddah. From hiyo place tulikuwa mpaka Jeddah tulitumia 9 hours kufika Jeddah, the main kwa kudipotiwa sasa.
Oh, unajua mimi nilikuwa nafikiria ati hizi cell zenye unasema ulikuwa unapelekwa pelekwa ni Riyadh, of which is utu to cell huko sio Riyadh kwenye ulikuwa una nini una shiftiwa hapa tu hapa.
Hapana, nilitoka Riyadh nikapelekwa Abha. Abha ni ushago, wenye washaifanya Abha wanaweza kukuelezea ni place kuna nyeshanga, ni kama Kenya, it's not like Saudi Arabia the same Riyadh kuko. Watu wa Abha then ni wa black kidogo, sio wa white skin kama wa Riyadh, ni different Waarabu wa Riyadh na wa Abha.
So ukapelekwa Jeddah police station.
Ya, nikapelekwa Jeddah sasa deportation ile kubwa, unasikianga ya kudeport watu huko sasa ndio nikapatana mpaka na hao watu wa Kenya Embassy, wakaanza kunishughulikia lakini wakani let down. Nilikuwa nafikiria nitashughulikiwa. Kufika kule vile walisikia kesi yangu na wakasikia mimi vile nimekaa, wakaanza sasa kuning'ang'ania, wanataka wanitoe nje, wanitumie. Wale embassy. Saa pale ndio nikaambiwa na mmoja alikuwa anaitwa Raret. Sitawahi sahau jina yake. Akaniambia
Jeddah kuna kuanga na embassy ama embassy inakuanga Riyadh?
Walikuwa saa si lazima watumwe deportation zote za Saudi ndio waende washughulikie watu wao. So lazima Jeddah kukuwe na watu juu Jeddah ni city bado. Kuna watu wa Jeddah wenye wa embassy wako Jeddah na wengine saa wanagawana. So wenye walikuwa Jeddah, Raret alikuwa mcoast. Akaniambia siku moja, utakaa hapa mpaka mimi niamue nitakupeleka nyumbani.
Na kweli alinitesea kwa hapo. Hapo nilikaa 3 months. Akiwa anakuja anatoa Wakenya na baki hapo. Anakuja na watoa ananiambia na bado utakaa hapo. Ukai utakaa mpaka siku yenye utakubali nikutoe nje.
Na sasa ebu tuende tu polepole ndio hata mwenye anatuangalia pale aweze kuelewa. Once umefika police station, sidhani kama embassy wanakaa kwa police station. Kuliendaje ikakuwa embassy wana appear kwa police station?
Huku kwote nilikuwa napitia hizi nini shelter ndogo, hakukuwa embassy. Huko juu hawana embassy, Abha hakuwa na embassy. So hizi zote ni kupushiwa na mapolisi wananihurumia. Wanaona mi nateseka, mi siongeangi, sisemi anything, mi zangu ni kutulia. So askari anakuja ananiambia, "Ai, msichana umetulia, naona kama unafinyiliwa, nitakupushia case." Yaani ile huruma, God anamtuma tu. After 2 days napata ninasafirishwa. Lakini vile nilienda kare Kazera ile ya ndio nipelekwe Jeddah, nilipatana na Mkenya moja. Alikuwa amefungwa mwaka moja na miezi 5. Huyo sasa ndio Mkenya mwenye nilimeet, tukaenda na yeye Jeddah, lakini ukumbuke kuenda hivyo mnafungwa machaini mikono na miguu.
Hii. Hiyo ndio part yenye nilikuwa nataka. Wakenya wenzangu, kuna watu wenye walikuwa wanasema wanaulizana hii watu wanafungangwa aje miguu. Kuna picha yenye nitaweka hapo kidogo, mtaweza kuangalia hiyo picha ya venye watu wanafungangwa miguu Saudi Arabia wakidipotiwa, na niko na mmoja hapa alifungwa masegera, eh? Alifungwa miguu akidipotiwa. So nataka atuambie alifungwa vipi na alikuwa anatembea aje na hizi chain alitolewa akiwa wapi. So tuende pale. Ulikaa sasa hapo Jeddah, ulikaa miezi mingapi kwa hiyo police station?
Miezi 3 Jeddah ndio nilikaa deportation. Sasa Jeddah ndio deportation, huku kwingine kulikuwa jela.
After 3 months ukadipotiwa.
After 3 months mimi nilikuwa nime give up na nimezoea life ya huko juu nishaambiwa utaitoka huku. So mi siku moja nikasema ile kifan, mi wacha niseme niko mgonjwa nataka kwenda hosi. Si ndio tukaenda hosi. Nikitoka hosi nikapata na ninaambiwa Esther, Esther, pack your things ni kuenda unaenda. Nikamwambia kwenda wapi? Si Kenya. Nikamwambia aya, kumbe nilikuwa naenda. Ndio Laleta akapiga simu akaniambia nataka kuongea na wewe. Akanisomea na akaniambia ukienda nyumbani nataka uende kwetu. Saa from kwenye nilikuwa ile jela, si lazima ukichenjiwa lazima unapigwa machain. Lazima unapigwa machain. Huwezi ingia kwa zile basi kama una chain. Umefungwa chain mikono na miguu. From there ndio kupelekwa airport, si lazima mpigwe machain pia.
So ulitolewa, okay, na kwanza hata kabla tufike hapo kwa chain, hiyo time yote yenye umespend uko Abha, sijui unapolewa huku, umeita aje?
Abha, yeah.
Abaha. Hey, karibu niseme Abaha. Hey, uko before utoke huko kwote ufike mpaka Jeddah, hiyo time yote umewaste hivyo, familia yako haikuwa inakutafuta?
Mi sikuwa na simu, so karau moja ndio niliomba simu, akaniambia sawa acha nitakupea. Nikapiga nyumbani, nikawaambia nilishikwa, so mkae kwa maombi. Hivyo ndio tu walijua. So the whole nini nilienda without wao kujua juu sikuwa na simu. Vile nilifika Jeddah nilipatana na msichana moja akanihurumia. Alikuwa anaitwa Eunice, akanipea simu, akaniachia, akaniambia hii simu utumie ukisafiri, ndio uweze kuongea na familia yako, na akanipea manguo. Na sikuwa namjua, akaniambia, akanielezea kwao. Akaniambia ile siku utasafiri kwetu ni place fulani, utakuja uniletee kama una feel unaweza nipe, unaniletea. Yaani vile nimekusaidia, we ukifika Kenya vitu zangu uniletee kwetu.
Okay, swali yenye nitakuuliza ni, okay, hapo umesema mlikuwa mnafungwa mguu. Hiyo kutembea, ningetaka uexplain vizuri about kutembea kwa sababu hiyo picha ya wasichana wenye watu walikuwa wanasema huku ni wapi watu wanatembeanga aje. Mlikuwa mnatembea vipi?
Kule vile tulikuwa tunapelekwa airport, tulishikanishwa miguu wawili wawili, mikono wawili wawili. Juu tulikuwa wengi sana, basi tatu. So chain hizo zote watatoa wapi? So tulikuwa tunatembea pole mosmos juu wanajua Africans tunajua kukimbia. So ilibidi tu tunafunganishwa, wewe unafungwa na mimi nafungwa mkono hii na wewe tunafungwa mguu. So
Na utaongeza sauti kidogo.
Tulifungwa wawili wawili, ilikuwa ya wawili wawili juu chains hazingetosha, na basi zilikuwa tatu zenye tulikuwa tunapelekwa airport wenye walikuwa na travel EOD.
Na sasa hizi chain mlikuwa mnatolewa, okay, hey, sijui nitauliza aje hii swali. Chain mlikuwa mnatolewa after mmefika wapi? Umeingia kwa basi ndio utatolewa chain ama ulikuwa unatolewa hiyo chain kabisa ukiwa umefika wapi?
Vile tulikaa nazo the whole night kule kwenye tu, unajua sisi watu wa kudipotiwa hatukaangi place moja na hao watu wengine. So pale mnalindwa na makarau mpaka Ile time ya ndege itafika. Sasa hapo kwenye kama mnaingia kiwanja ya ndege juu nyinyi hampandiangi kama wale wengine, hapo ndio utafunguliwa sasa ukitembea na umefuatwa, umepigwa escort mpaka kwa ndege ndani. Hapo ndio tu chain unatolewa.
So venye mimi naweza toka kwa nyumba niende airport, sio venye mtu akudipotiwa anaweza tolewa police station apelekwe airport, ama unataka kusema aje ukisema mtu wa kudipotiwa na mwingine hawaendi the same?
Mtu wa kudipotiwa aingiangi airport ndani. Mnapakiwa, kuna ka parking fulani mnapelekwa. Nyi mnawekwa pale, wale kwanza ndio watatangulia kuingia kwa ndege ikiwa imefika kiwango ya pali mnafaa mkae, sasa ndio time yenu inafika saa kupelekwa kule kwa airport ndani. Lakini sio ndani, nyi mnaingilia na huko nyuma, mtajipata kwa kiwanja sasa ndani. Hakuna kukanyanga airport ndani, hakuna watu kuona airport ndani. Unajipata saa ukiwa kwa ile kiwanja ya ndege.
Wasa ulipo after kupitia hiyo yote bado huku give up cause bado still uko Bahrain.
Siku give up. Singe give up juu ile kitu ilikuwa imenipeleka sikuwa nimeipata. Na sikuwa nimefikisha target yangu. So nikasema sita give up. Hiyo ni life. Lazima life uanguke na uamke uendelee na kutembea.
Bahrain uliingia mwaka gani?
Bali niliingia 2017, 16, 17, 16, sikumbuki vizuri lakini ni 2017, 2017. Yeah.
2017 ndio uliingia Bahrain.
Yeah, niliingia Bahrain 2017 mwezi wa 5.
Any challenge ukiwa Bahrain maybe ushaipitia? Cause hapo umetuambia vizuri tumeacha ulipotiwa Saudi Arabia kufika ukasema uingie Bahrain, nataka tupeleke mbio mbio kwa sababu ya masaa. So Bahrain nayo ulipokuja, about salary venye mlielewana, cause hapa ulikuwa umetuambia venye mlielewana na agent wakati wenye alikupeleka huko, ukaambiwa mtoto ni wawili, ukapata watoto ni wengi, ukapata kazi ni mingi, sio kama venye ulikuwa umeambiwa. Hiyo challenge bado ulipata Bahrain ama hukupata kitu kama hiyo?
Bahrain nyumba yenye nilikuwa nafaa nikuja kufanya kazi, nilikuwa nimeambiwa nakuja kupika na salary ilikuwa 100. Vile nilienda kwa ile nyumba, nikapata huko sio the way nilikuwa nimeambiwa. Salary nikaambiwa itapunguzwa, nikamwambia mimi nimekuja na 100 na hivyo ndio najua na siwezi fanya. Akaniambia sawa utafanya na hiyo 100, lakini hizo siku nilikaa huko juu hata wiki sikugonga kwa hiyo nyumba, makelele na matusi yenye nilikuwa naona hiyo nyumba. Tulikuwa Wakenya wawili. So mimi nilikuwa nimekuja wa kupika na yule mwingine wa kufanya usafi, lakini nikakuta hakuna, ni upike na ufanye usafi kama kawaida kama yule mwingine. Ndio tukaona mimi nilikuwa mgonjwa vile niliingia baharini, nikichange weather huwa nagonjeka sana. Nikagonjeka sana na ule mama akaona ai huyu hawezi tomboa. Saa alafu nilikuwa nafanyishwa kazi the way sikuwa nimesign kwa contract. Ndio hatukuelewana, akanirudisha kwa ofisi. Vile nilirudi kwa ofisi nilikaa one month bila kazi kwa ofisi. Mnapelekwa kazi ya part-time lakini hakuna kupata salary. Not unless upewe na mtu ile ya chini ya maji, hakukuwa na kupewa salary. Mnafanya kazi ati ndio ukule. Hakuna kukaa kwa ofisi bure. Unafanyishwa kazi ndio uweze kupewa food. After nimekaa huko ikiwa karibu kumaliza one month ndio nikafast, nikaambia God I want unifungulie njia na sitaki aibu zenye nilipata Qatar. Na sitaki ile kuongelelewa niliongelelewa na majirani. Ati nimeenda nikarudi sina kitu, sitaki watu waniongee tena, Mungu nifungulie njia. Ndio nikiwa nimelala nikaonyeshwa na Mungu mtu mwenye atanisaidia. Vile nilishika simu nikapigia mwenye alikuwa anafaa anisaidie, akaniambia wacha nipigie family yenye itakukujia. Kuwapigia hata walikuwa wanataka kwenda kwa ofisi kutafuta msichana. So hapo ndio God akanifungulia njia nikapata hiyo nyumba niko saa hii.
So kuna mahali yenye sijaelewa, hii venye unasema kupelekwa part time nini nini nini, hiyo ilikuwa na happen kwa ofisi ama ilikuwa na happen kwa boss?
Kwa ofisi.
So ofisi yenye ilikutoa Kenya ndio walikuweka kwa ofisi alafu wakaanza kukupeleka hapa na hapa.
Yeah, ilikuwa unapelekwa unakaa siku mbili kwa huyu boss, unachapa kazi, alafu siku hiyo ingine mbili unapelekwa kwingine. Hiyo kazi ndio tulikuwa tunafanyishwa Ramadhani. Kwa Ramadhani hiyo time nilikuja. So tulifanyishwa kazi, akasema anatupea pesa lakini hakutupea. Mi nilitoka kwa ofisi bure mikono tupu hivyo. Isipokuwa ukiwa pale mtu anakuhurumia na kuambia shika hii tu bidii chini ya maji. Na hiyo ofisi inalipwa. Sasa hiyo ndio pesa tu ilikuwa inanishikilia.
Yeah, ndio nikapata saa nyumba yenye niko. Nashukuru Mungu. Miaka 5, naweza shukuru Mungu, kila kitu imekuwa sawa, hatusumbuani na boss wangu. Kila na salary ikateremshwa. Vile ile nyumba ya kwanza nilikuwa nimekuja, salary ikakuwa sio the same, but nikasema juu nimebadilishwa na naona huko sio kubaya, nikakaa.
So tuseme hivi, after kupelekwa ma part time na nini na nini, at the end of the day ulipata sponsor saa mwenye umekaa kwake miaka 5.
Yeah, nilipata, ndio saa niko na yeye, nashukuru God. Yeah.
Unaweza ambiaje mtu mwenye ako pale na maybe ana go through the same thing yenye maybe ulipitia, maybe hiyo kupelekwa kwa ofisi, kwa sababu sio lazima ati ikuwe ni huku Bahrain, inaweza kuwa ofisi ni mingi na watu ni wengi wana travel, na maybe kuna mtu mwenye anafanyishwa kazi yenye ulikuwa unafanyishwa, kupelekwa hapa sijui dakika ngapi, sijui dakika ngapi kufanya kazi. Unaweza mwambia aje mtu kama huyo?
Anaweza kumwambia asi give up, avumilie. Ni kwa muda tu, na akuwe mtu mwenye anajua kuomba God. Maombi ndio huwa tunatuweka huku. Usipokuwa mtu anajua God, kufear God, kwa word ya God, na kila time ukiona any kitu inakusumbua kama challenges ama mavitu, we kwanza enda kwa God, ongea na Mungu, mwambie God nionyeshe the way, nifungulie njia, nishike mkono niweze kuenda. Juu kama huna Mungu huku huwezi survive. Mimi nimekaa hii Bahrain na kwenye nimeenda na Mungu. Mungu tu ndiye amekuwa na mimi all the time.
Okay, kitu ingine ningetaka uongee, nataka uongee na mtu mwenye ako pale na anatuangalia na maybe ako either ako Bahrain, ako Saudi Arabia ama ako wapi, yule mtu mwenye ana feel anataka kukemboi, hebu ongelesha huyo mtu.
Mi naweza ambia mtu kukemboi sio vizuri. Juu yenye nilipitia, although watu wengine wanatokanga wanatolewa na watu wengine, mi sikuona nje the way nasikianga. Lakini kukemboi sio, mi siwezi ambia mtu akemboi. Lakini kama utaweza faidika ukienda kule, it's okay. But kwangu mimi siwezi kemboi. Kama huku Bahrain, wa Bahrain tuko wazuri, nashukuru Mungu, hata ukitoka ukienda kwa makarao, roho ya Bahrain inakuanga sawa, inakuanga both sides, haikuangi ikiside na side moja kama zile nchi zingine wanasidingi na maboss. So at least Bahrain, lakini pia Bahrain usitoroke uende nje udanganywe na mtu kuja kwangu. Enda direct kwa makarao, malizane na boss wako huko. Juu hii ya kutoroka uende nje unadanganywa, watu wengi wamepitia, watu wengi wametesekea huku nje. It's better utumie the way kunaendanga, uambie mtu akuonyeshe steps, lakini usindanganywe uende direct nje.
Swali ingine ningetaka kuuliza ni tuseme mtu mwenye ako sasa, nataka tuongelee Bahrain kwa sababu ndio una sahii ndio tuko. So ningetaka pale kuna mtu mwenye ako pale maybe anafanya kazi na anafanya kazi bila kulipwa kwa sababu hizo kesi nazo zimekuwa mingi, anafanya kazi na halipwi na halipwi, yeye anaendelea tu kufanya kazi, anamaliza mwezi wa kwanza, wa tano, wa sita kama hapati salary. Unaweza ambia aje mtu kama huyo?
Mtu kama huyo anafaa apigie representative wa kwetu, then ndio wamueleze the way forward ataenda. Kama mshahara imekataa kutoka, kama yeye ako willing kutoka nje, kwanza aongee na representative watamsaidia. Ama kama sio hivyo ame give up, ajipeleke kwa police station na atasaidiwa, atasaidika.
Okay, alafu nikuulize kwa sababu most of watu wengi nasikianga mtu akimaliza 2 years atatafuta kazi ya nje, na wewe unaniambia kwenye uko na 5 years, mbona hujai fikiria kutoka nje?
Sijai fikiria juu the time nilikuwa nafikiria, the time nilikuwa nafikiria corona ikahit Bahrain. Ikanibidi saa nitulie na nikaambia God, juu nilikuwa nimeshaambiwa na boss wangu hatukutaki tena. Time yako after 2, 4 years, ilikuwa 4 years, 3 years, nikaambiwa sasa hatukutaki tena. Nikaambia mi siwezi travel, nitatafuta kazi. Hiyo time corona ikaingia. So naye nikaingia kwa maombi, nikaambia God, tuliza roho za hawa watu wakubali nikae na wao. Ndio nikaomba. Hata wao ndio waliniambia, Esther, huta travel na hutatafuta kazi, tutakupea visa, tutaendelea na wewe mpaka tuone vile vitu zitakuwa nje, juu sahii life imekuwa hard na hatutakuachilia tuone ukiteseka.
Okay, pale kuna msichana anatuangalia na maybe ashamaliza contract, ako na hiyo morali ya kutafuta kazi ya nje.
Huyo na maybe kwenye ako anafanya kazi hateswi, analipwa poa, anakula poa, everything is okay, but ako na ile tu anataka tu kutoka nje. Yule mtu unaweza muadvise atoke nje?
Naweza mwambia atulize. Nje maisha ni hard. Hey, kama hujazoea kujinunulia kuanzia mafuta, pad, kila kitu na hujui kulipa nyumba, kaa hapo please. Kaa hapo na hiyo salary. Hata kama iko aje, unaweza hiyo salary inakusaidianga juu una save. Ukiwa ndani una save. Maisha ya nje, okay, unalipwa 250, lakini kumbuka nyumba maybe ulipe 50, ujinunulie mafuta, ulipe everything mpaka gari pahali popote unaenda. So unapata mpaka savings pengine ni 8 BD. Sasa hizo ni za nini? Ukiwa kule ndani unaweza save mpaka 100 yako ama mpaka hiyo salary yako exactly the way unalipwa, huguzi chochote. Juu kila kitu unaprovidiwa. It's better kukaa ndani usave mpaka target yenye unataka. Lakini if you feel kutoka nje, kumbuka kule nje kuna challenges zake, watu wanapitia mangumu sana sana, na unajipata umejiingiza kwa deal zingine hukuwa unataka. So it's better wewe uko hapo na uko sawa na bosi wako hamsumbuani, kaa tulia.
Aya, kuna kitu ingine ningetaka kukuuliza na nataka tusaidie mtu mwenye bado pale anatuangalia. Kuna mtu mwenye maybe kwenye anafanya kazi, kuna wenye hupatiwa off na kuna wengine wenye huanga hawapatiwi off. So unaweza pata mtu best yake anapatiwangwa off, lakini yeye kwenye anafanya kazi off hairuhusiwi. So anapushiwa na sometimes mabeshte huanga wanapushiana. Unasikia, ah, siwezi fanya kazi kama sina off nini nini nini. Yule mtu mwenye anapushiwa, yani everything is provided but only off, na hiyo off ndio inampush. Unaweza mwambia aje?
Off hata haina faida. Sisi tunaendanga ni kwenda kanisa tu, hata uelewi unaenda wapi. Then ile off unajipata unatumia pesa mingi. Usisikize mtu. Kama unataka ya unaweza omba ya half day, uende church. Hii kutoka nje pia, mimi huwa niko na off, lakini siwezi ambia mtu oh, omba off. Naweza kukuambia lakini ni kukuambia ile off, enda church. Build hapo, huku nje utapigwa right, left, center, uachwe hapo na mtu. Then nje unatumia pesa mingi ile juu kama unaenda church lazima ulipe taxi. Ile 3 BD yako ama 4 BD imeenda bure tu. Ungetulia pale ndani, hiyo pesa si ungetuma nyumbani at least isaidie pahali kule nyumbani. So off ni poa juu sometimes unaenda unaongea na watu, saa ile uko na stress, unaona Wakenya wenzako, mnacheka, lakini pia unapata ujue hapo lazima utumie do.
So guys, hapo ndio itakuwa mwisho wa hiyo story ya Esther. I think mwenye masikio atasikia na tushaongea 1 2 3 na ametuelezea vizuri, ametuambia yeye amekaa huku baharini ako na miaka 5 na 5 good years. Huyo ni mtu mwenye akona akikwambia kitu ni kitu yenye anajua venye anasema, na ni mtu mwenye ameendaenda, kwa sababu umesikia amefanya Saudi Arabia, amefanya Qatar, amefanya sijui ni Oman, Jordan, amefanya Jordan, so ni mtu ametembea tembea. So kama uko hapo na umemaliza 2 years zako contract na maybe kwenye uko unalipwa na kila kitu unaprovidiwa, but unataka kutoka tu nje kwa sababu umemaliza contract, my friend, ebu tulia tu hapo ufanye kazi mpaka umalize vitu zako zenye goals zako zenye unajua kabisa zilikuleta huku umezireach hivi. So nitafikisha tu hiyo story hapo until next time, na nakwambia kama uko hapo na bado hauja subscribe, don't forget to subscribe, put the notification bell on. Until next video, bye bye.